Kuna mtu amewahi kuomba na akapata majibu kweli kweli? Yaani kuna siku ushakaomba Mungu na ukasikia kabisa majibu ukayapokea huko? Haleluya. Na kuna siku ingine ushakaomba kabisa, yaani umeomba umeomba lakini haupati majibu. Ndiyo? Amen. Sawa. Kuna maombi ambayo au kuna aina ya maombi ambayo Mungu anajibu. Kuna maombi ambayo pia Mungu hawezi jibu. Yesu asifiwe sana. Mwanamke mmoja hivi alikuwa anatoka damu kwa miaka 12, Biblia inasema. Na Yesu alikuwa anatembea, alikuwa anaenda sehemu nyingine ili aende kufanya miujiza, aende kumpatia mtu mmoja majibu ya mahitaji yake, majibu ya maombi yake. Lakini huyu mwanamke sehemu alikuwa anakaa, akajua kwamba ni Yesu anapita, akasema ndani ya moyo wake ya kwamba nikimgusa Yesu tu, nikigusa tu pindo la vazi la Yesu, ninaamini ya kwamba hii ugonjwa wangu utaweza kupona. Haleluya. Kuna mtu haelewi Kiswahili? Anaelewa? Asante sana, ubarikiwe baba. Sasa huyo mwanamke akawa anasema ndani ya moyo wake, yani nikigusa tu pindo la vazi la Yesu, hii magonjwa itapona. Na alipogusa vazi la Yesu, hapo hapo akasikia kupona. Na Yesu akasema kuna mtu amenigusa, sababu nasikia nguvu zimenitoka. Watu wakamwambia Yesu, mbona watu wengi wanakufuata, tunakugusa, watu wote wanakugusa, namna gani unasema kwamba kuna mtu amekugusa? Ndio maana nataka nikuambia kwamba kuna aina ya maombi ambayo inamgusa Yesu na inafanya ya kwamba upokee majibu yako. Haleluya. Kuna maombi ya mguso na kuna maombi ya kawaida tu. Utaomba, utaendelea kuomba, utaendelea kuomba. Lakini acha magharibi ya leo Roho Mtakatifu aweze kutufunulia aina ya maombi ambayo inagusa na inaleta majibu yako. Amen. Amen. Bwana sifiwe sana. Kwa hiyo nimesema kuna maombi ambayo inaweza ikajibiwa na maombi ambayo haiwezi kujibiwa. Kuna mambo 6 au 7 ambayo yanafanya maombi yetu yaweze kusikika na maombi yetu yaweze kupata majibu. Nitaenda haraka haraka sababu ni mambo mengi na muda wetu hautoshi. Kitu cha kwanza ambacho kinafungua mbingu na inafanya kwamba maombi yetu yapate majibu ni utakaso. Bwana sifiwe sana. Mara nyingi tunaongelea imani kwamba ukiomba na imani utapewa. Ukiomba Mungu anajibu. Ukiwa na imani hata kadogo hivi unaweza ukasema mlima ihame, itahama. Unaweza ukafanya ukasema tu kwa imani. Yaani tunaamini kwamba imani ni nguvu ambayo inashusha majibu ya maombi. Ni kweli, sipingane nayo. Lakini utakaso ni kitu kikubwa sana ambacho kinafanya mbingu ifunguke na Mungu aweze kujibu maombi ya kila mmoja kati yetu. Bwana sifiwe sana. Biblia yangu inaniambia hivi kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 6. Inasema, na kutufanya kuwa ufalme wa makuhani kwa Mungu, naye ni baba yake, utukufu na ukuu una yeye hata milele na milele. Amen. Yaani nikwambia kwamba tangu siku ile ulimpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Biblia inasema kwa wote waliompokea aliwapa uwezo wa kuitwa wana wa Mungu. Yaani ile pazia ambayo ilikuwa hekaluni, kule sehemu patakatifu pa patakatifu, ambapo kuhani mkubwa tu ndo alikuwa anaingia, wakati Yesu amekufa pale msalabani, kuanzia kifo cha Yesu tu ile pazia ikapasuka na sisi wote tumepata access ya kuingia mahali patakatifu pa patakatifu. Biblia inasema ya kwamba ametufanya kuwa ufalme wa makuhani. Sema mimi ni kuhani. Sema mimi ni kuhani. Haleluya. Sasa kuhani ni mtu ambaye anaenda mbele za Bwana akiwa na zabihu. Kuhani ni mtu ambaye unaenda, yani wewe una access ya kuongea na Mungu wako. Sasa kwa nini tunaongea na Mungu? Kwa nini kila siku tunaomba na hatupati majibu?
Ni sababu gani? Biblia inasema hapa kwenye kitabu cha Isaya sura yake ya 59 na mstari wake wa kwanza inasema, tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si ngumu hata lisiweze kusikia. Mstari wa pili inasema, lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia. Amen. Yaani ni kweli kabisa umeokoka, ni kweli kabisa umepokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wako, lakini kuna kitu kinaitwa utakaso. Msamaha au wokovu inaingia kwenye maisha ya mtu mara moja tu. Yaani mara tu ulipookoka Mungu alikusamehe. Lakini kitu ambacho kinakufanya uwe karibu sana na Mungu, kitu ambacho kinakufanya uhusiano wako na Mungu uwe kabisa uhusiano ambao hauna mafarakano, ni utakaso. Bwana sifiwe sana. Utakaso sio hii maombi ya kuomba sasa tunafika muda wa kuomba maombi ya msamaha, Mungu atutakase. No, ile sio utakaso. Utakaso ni maisha ya kila siku. Unapaswa kuishi maisha ya utakatifu, maisha ya utakaso, sababu yani Mungu anataka uwe karibu naye, na hauwezi kuwa karibu na Mungu wakati una mauchafu uchafu. Bwana sifiwe sana. Kwa hiyo dhambi zetu zinafanya kwamba maombi yetu mara nyingi hayapati majibu. Kitabu cha Warumi sura ya 3 mstari wa 23 nasema, kwa sababu wote wamefanya dhambi na wamepungukiwa na utukufu wa Mungu. Yaani dhambi, madhaifu yetu, tumevaa mwili wa dhambi. Mwili mara nyingi inatupeleka kwenye tamaa zake. Mara nyingi mwili inatupeleka tu kwamba uende iba. Mwili inasikia njaa, ulisema kwamba nitafunga, lakini unasikia njaa, unaona tu mtu anakula nyama, unasikia harufu ya nyama. Yaani mwili inakupeleka tu uende kula, yaani utoke katika ule uwepo wa Mungu. Sasa kitu ambacho kitakufanya uwe zaidi mara zote karibu na Mungu ni wakati unajitakasa. Unamwambia Mungu, mimi ni dhaifu, mwili inaniongoza mara zote, nafsi yangu, hisia zangu zinanibeba, zinataka kuniongoza. Lakini wakati unajitakasa mara zote, inafanya ya kwamba usiongozwe na mwili wala nafsi, lakini uongozwe na Roho wa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kitabu cha Petro sura ya 3 mstari wa 12 inasema, kwa kuwa macho ya Bwana huwaelekea wenye haki na masikio yake husikia maombi yao, bali uso wa Bwana ni juu ya watenda mabaya. Unaona kwamba madhaifu, makosa, mazambi, kukosa maisha ya utakaso mara nyingi inatunyima maisha, inatunyima majibu ya maombi yetu. Kwa hiyo Mungu akusaidie, na maombi yangu ambayo nataka uombe tena magharibi ya leo ya kwamba Mungu nisaidie niishi maisha ya utakaso, niishi maisha ya kukataa dhambi, maisha ya kukimbia dhambi, maisha ya kutokutegemea madhaifu yangu, lakini nikutegemee wewe Roho Mtakatifu, sababu wewe ndio unanitia nguvu na kunisogeza karibu zaidi na Bwana. Amen. Hiyo ni funguo ya kwanza ambayo inafanya maombi. Yaani utaomba kila kitu hapa kwenye hizi siku 40, lakini kama hauko unajitakasa, kama hauishi, sababu sio tu kuomba tu Mungu nitakase, kuishi maisha ya utakaso kila siku, utaona mkono wa Bwana kwenye maisha yako. Kitu cha pili ambacho inafanya maombi yetu iwe na nguvu na kushusha majibu ni kuomba maombi yenye unyenyekevu. Kuomba Mungu tukiwa wanyenyekevu mbele zake. Yesu wakati anawafundisha wanafunzi wake kuomba, anasema, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe duniani kama mbinguni. Mapenzi ya nani yatimizwe? Yaani mtu ambaye anaomba mapenzi ya Mungu yatimizwe kwenye maisha yake, ameomba maombi ya unyenyekevu, sio ya kumlazimisha Mungu. Mara nyingi Mungu anajibu maombi ya watu ambao, yani tunashindwa kuona maombi au majibu ya maombi yetu sababu tunaomba tukiwa na kiburi. Kuna imani zingine ni imani za kiburi. Na hata mimi mwenyewe wakati nimekuwa na tafakari hii neno, nilikuja kujikuta kwamba wakati mwingine nakuaga na imani ya kiburi.
Utaona kwa mfano mtumishi wa Mungu kweli umeokoka, una upako, una imani kabisa ya kuhamisha mlima, lakini unaanza kusema mimi Mungu ameshaniokoa, nina imani, mimi siwezi kugonjwa, mimi siwezi, Yesu ameshamaliza magonjwa yangu pale msalabani, siwezi kuumwa mimi. Alafu anakohoa. Hiyo kukohoa ni nini? Unaona kuna maimani zingine za kiburi ambazo zinafanya kwamba Mungu hajibu maombi yetu. Kitabu cha Marko sura ya kwanza mstari wa 40. Biblia inasema Yesu alikuwa anatembea, Yesu alikuwa anatembea. Mtu mmoja mwenye ukoma alikuja mbele za Yesu, akapiga magoti mbele za Yesu, akasujudu mbele za Yesu, akamwambia, Bwana, ukitaka, ikikupendeza unaweza kuniponya. Yaani akamsihi Yesu, hakumlazimisha Yesu kwamba Yesu, mara hiyo nimekupata leo, yani ulisema nikamate miguu yako, hautaniacha kama nilivyo, yani leo Yesu unaniponya tu. Hakudai Yesu, alipiga magoti, alinyenyekea mbele za Yesu na akamwambia Yesu, ukitaka, ikikupendeza unaweza kuniponya. Na Yesu akasema nataka, akanyosha mkono wake na hapo hapo ukoma wake ukakauka. Ukiomba Mungu ya kwamba akitaka, sio Mungu unapashwa tu. Mungu hapashwi, Mungu anafanya anachotaka. Haleluya. Mungu yeye hana mshauri, Mungu yeye hana hakoseagi. Mungu akitaka anataka, Mungu hataki hataki. Kwa hiyo wakati wote unapoomba Mungu, muombe ukiwa na unyenyekevu ndani mwako ya kwamba Mungu ukitaka, Mungu ikikupendeza unaweza kunitendea hiki. Mungu nimekuomba kazi, Mungu ukitaka nipe kazi, mapenzi yako yatimie, ile kazi iwe ya kukurudishia utukufu. Yaani usionyeshe kwamba kazi, Mungu ukinipa kazi na mimi yani, na mimi nionekane Mungu, watu wamenicheka sana, Mungu na mimi nioneshe, Mungu na no, Mungu hawezi kujibu maombi ya hivyo. Haleluya. Haleluya. Ana wakati alienda kwenye hekalu la Bwana kuomba Mungu, hakuenda kuomba Mungu, angalia huyu Penina namna ambavyo amenionea. Mungu na wewe simprove ya kwamba na mimi niko mwanamke. Mungu na mimi nipe mtoto nimkomeshe Penina afunge kinywa chake. Ana hakuomba maombi ya hivyo. Ana alienda kwa Mungu akasema, Mungu ninakusihi. Alilia mbele za Mungu kama mlevi. Akamwambia Mungu, ukinipa mtoto, huyu mtoto hatakuwa wangu, sitajivuna na huyu mtoto kwamba na mimi nina mtoto, na mimi ni mama, na mimi ni mama. Huyu mtoto Mungu nitakutolea huyu mtoto. Haya ni maombi ya unyenyekevu. Nabii alipofika hapo akamwambia, mwaka kesho majira kama haya utakuwa na mtoto. Na kuambia ukiomba na unyenyekevu utaona majibu ya maombi yako katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Nakumbuka habari za Shadrach, Meshach na Abednego. Walipokuwa wanataka kutupwa kwenye tundu la moto, kwenye kitabu cha Danieli sura ya kwanza, sura ya 3, ngoja nisome. Danieli sura ya 3 mstari wa 17 inasema, kama ni hivyo Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa, aweza kutuokoa, sio anapashwa kutuokoa. Haleluya. Walisema Mungu wetu tunaamini ya kwamba anaweza, sio kwamba Mungu hapashwi. Mungu mara nyingine ni baba. Baba ana mapashwa mbele za mtoto. Baba yani anajua kwamba nimezaa mtoto, lazima nimpe chakula, lazima nimlipie shule, lazima nimnunulie nguo, ni mapasho ya baba. Lakini ukienda kwa baba kumuomba, hawezi mwambia baba nipatie pesa yangu ile ya masomo. No, utaenda kumwambia baba, naomba nipe pesa za shule. Unaenda kwa unyenyekevu. Shadrach, Meshaki wakasema Mungu wetu anaweza kutuokoa. Na la pili wakasema hata kama hatuokoi, sie tuko tayari kutupwa humo, jina lake litatukuzwa tu. Yaani walikuwa tayari kupokea majibu, kuokolewa au kutokuokolewa. Na Mungu kama hajajibu maombi yako, Mungu anaweza kajibu maombi, sababu nimesema Mungu yeye hana ushauri, yeye anafanyaga anachotaka. Inawezekana sio mapenzi ya Mungu, hakupanga kukupatia hicho kitu ambacho umeomba, au muda bado, lakini usimlazimishe Mungu. Ndio maana wakati tunamlazimisha Mungu, Mungu anakupatia, lakini kile kitu ambacho umekiomba hautakienjoy sababu ulilazimisha Mungu. Na mtu mwingine anaamini ya kwamba nimeomba Mungu, Mungu nimeshaomba Mungu, alafu unaona pesa za mtu pale amesahau, Wewe unaenda kuchukua zile pesa useme Mungu amenijibu. Amekujibu wapi? Watakukamata, watakupa, utabandikwa jina la mwizi. Sababu huko unajipatia majibu ambayo hayatoki kwa Mungu. Bwana sifiwe sana. Bwana sifiwe sana. Na kusema kuomba na unyenyekevu haimaanishi ya kwamba hauna imani. Una imani. Tena una imani, please, imani ya kuzidi imani. Kuna kitu moja kinaitwa confiance. Sema confiance. Ili tuseme ile confiance au trust ni zaidi ya faith, ni zaidi ya imani. Haleluya. Hii ndio Shadrach, Meshach na Abednego walikuwa nayo, pamoja na unyenyekevu. Yani walikuwa na kuamini ile ya kupitiliza. Wakasema Mungu wetu anaweza kutuokoa, na hata kama asipotuokoa sisi tuko tayari kutupwa mle ndani. Yani maombi ya unyenyekevu ni maombi ambayo unaomba ukiwa na confiance, ukiwa na trust kwa Mungu ya kwamba Mungu ninakuamini, lakini Mungu ukitaka unaweza kunipa. Haleluya. Haleluya. Mtoto mmoja, najua hii habari umewahi kuisikia, ni historia tu. Huyu mtoto alikuwa kwenye ndege, wako wanasafiri kwenye ndege, wako wanasafiri, alafu kule katikati ya safari, yani hali ya hewa ikaharibika, ajali ikataka kutokea kabisa. Watu wanaanza kuomba, Mungu we utuokoe, Mungu nakufa Mungu naacha watoto wangu Mungu we, Mungu. Kila mtu anaomba pale kwa lugha yake, anaona kwamba ni ajali na ndege ikianguka, yani kupona ni bahati ya Mungu tu. Sasa ule mtoto sababu alikuwa na trust kwa baba yake, akauliza, hivi si baba yangu ndio pilot wa hii ndege? Akamwambia ndio baba yangu. Akasema nyinyi mnajisumbua bure, mnalialia bure. Mimi naamini baba yangu ya kwamba yani hawezi kufanyisha hii ndege ajali, tutafika salama tu. Mtoto akarelax zake. Wale wengine wakaendelea kuhangaika, lakini ile trust ya huyo baba, ya huyo mtoto kwa baba yake, sababu aliamini baba yake hawezi kushindwa kitu chochote, na kuambia ile ndege ilitua salama, sababu kuna mtu alikuwa na imani ya juu sana, lakini pamoja na unyenyekevu. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anajibu maombi ya mtu ambaye anaomba kwa unyenyekevu. Hii jambo tumeongelea sana. Mungu anawapinga wenye kiburi. Unaanza kulalamika, unaanza kunungunikia Mungu. Mungu nimeomba ya kuchoka. Mungu na wewe unakuwa kama hauoni. Mungu uko wapi? Mungu uko wapi? Mungu na mimi nisikie. Mungu. Ile sio maombi ya kujibiwa. Haleluya. Ambia Mungu, ikikupendeza nitendee hiki. Mungu natamani, natamani, lakini mapenzi yako ndio yatimie katika, yani tamaa zangu zisitimie, lakini mapenzi yako itimie. Sababu ndani ya mapenzi ya Mungu ndio mna majibu ya haja zako zote. Bwana sifiwe sana. Haleluya. Kiburi. Maombi inayojibiwa ni maombi ambayo ina shukrani ndani yake. Jambo la tatu, shukrani. Biblia inasema kwenye Zaburi ya 100 na mstari wake wa 4, inasema ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu, mshukuruni, lihimidini jina la Bwana. Haleluya. Biblia haituambia sisi tukuje mbele za Mungu tukiwa na manunguniko. Mungu, mara hiyo nimeingia nyumbani mwako, Mungu na mimi mara hiyo nitazame, Mungu nimeteseka vya kutosha, Mungu, yani Mungu tu. No! Ukiingia hapa, ukianza kuomba, hata huko nyumbani kwako, maombi yoyote ile, inatakiwa sahau kwanza stress zako, sahau matatizo zako, sahau mashida yako. Yani enda kuongea na Mungu ukiwa na moyo wa shukrani, ukiwa unamtukuza, sababu Mungu chakula chake ni sifa. Mungu anapenda kusifiwa. Haijalishi una matatizo, haijalishi una furaha, Mungu yeye anabaki kuwa Mungu. Kwa hiyo msifu tu. Haleluya. Kwa hiyo wakati wote unapoomba Mungu, yani usionyeshe matatizo yako kwanza. Onyesha Mungu kwamba wewe ni mkubwa kuliko matatizo yangu. Mungu wewe ni mkubwa kuliko magonjwa yangu. Mungu wewe unaweza. Mtape Mungu, yani msifu Mungu, msifie, msifie. Yani alafu baadaye sasa uanze kumuonyesha mahitaji yako. Mungu wewe ni Mungu, na kuonyesha mahitaji yangu. Angalia, angalia sina kazi. Mungu angalia hiki. Mungu nakusihi. Yani kitu cha kwanza, tanguliza kwanza sifa za Mungu. Haleluya. Haleluya. Biblia inasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba Pamoja na kushukuru. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6. Pamoja na kushukuru. Hawezi kuja kwa Mungu naenda omba na kulia na kunini, pamoja na kushukuru. Haleluya. Nimesema Mungu yeye anabaki kuwa Mungu. Uteseke, ufurahi, yeye anabaki pale. Kwa hiyo wewe sasa ili ushiriki umungu wake, we msifu tu, msifu, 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 msifu. Sahau matatizo yako, sababu anashuka katikati za sifa. Nikwambie, Mungu akishuka kwenye sifa yako, akishuka kwenye maneno yako ya sifa, ye mwenyewe kabla hata haujaonyesha mahitaji yako, Mungu tayari ameshasoma, sababu katika presence yake hauwezi ukabaki na matatizo. Bwana sifiwe sana. Jambo la nne au maombi ambayo inashusha majibu, inayofungua mbingu, ni maombi yenye discipline. Sema discipline. Yaani hapa tuko kwenye maombi ya siku 40. Najua uko naomba vizuri, wengine wanakuja asubuhi kabisa, unajipa discipline ya kuamka, unakuja. Unakuja jioni tena, unaacha mambo mengine, unaacha chakula, ni vizuri sana. Lakini discipline, usije ukasahau kwamba baada ya maombi haya ndio imeisha hivyo. Inatakiwa uwe na self discipline. Haleluya. Haleluya. Mungu wetu ni wa kanuni. Ukienda nje ya kanuni za Mungu, yani wewe umepotea, umekosa majibu yake. Waefeso sura ya 6 mstari wa 18. Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo. Kukesha yani kwa namna nyingine ni kuwa makini. Yani usikosee. Usikosee. Na waza nyinyi ambao mmesoma kule kwa masomo kuna kwa directeur de discipline. Yani yeye kazi yake ni kusimamia, kukesha ili mwanafunzi asivunje kanuni za shule. Ukivunja utapigwa adhabu. Ukivunja sheria utafungwa jela. Yani kila sehemu, kila sekta ya maisha inakuwa na discipline zake. Haleluya. Bwana sifiwe sana. Natamani nikwambie vitu ambavyo discipline. Sababu discipline ni kitu kizuri sana ambacho kila mtu anapendaga kuheshimiwa. Lakini ukitaka kupata heshima, iwe ni kwa Mungu, iwe ni mbele za watu, kitu cha kwanza jiheshimu kwanza. Ambia jirani yako jiheshimu ukitaka kuheshimiwa. Kitu cha pili, ukitaka kuheshimiwa, jiwekee mipaka. Sema jiwekee mipaka. Hapana kuwa yani wewe unafikika saa zote, yani kila kitu wewe unafanya, kila kitu unakula. Jiwekee mipaka. Discipline hata ya kula. Sio unakula kula, yani wewe unakulaga, unakula kweli. Jiwekee discipline. Jiwekee discipline. Hapa siwezi kuenda, hapa naweza kuenda. Hiki siwezi kufanya, hiki naweza kufanya. Siwezi kuenda club sababu nimeokoka, mimi naenda kanisani. Discipline. Ukitaka kuheshimiwa, jua kitu ambacho nakipenda. Ambia jirani yako, jua unapenda nini. Yaani usipojua kile ambacho unapenda, utapewa kile ambacho, yani utapewa chochote. Utapewa chochote. Jua unapenda nini. Haleluya. Mtu mmoja alinitumia, ukitaka kuheshimiwa usiwe tayari muda wote. Yaani, oh, kuja huku wana, we ule unaanza safari. Ulikuwa unafanya hapa, ulikuwa hapa kanisani, simu ikipiga tu wewe umetoweka hapo. Uko tayari muda wote kwa kila kitu. No. Mungu anapenda watu wenye discipline. Ni muda wa ibada, mimi hapa sina contact na mtu, niko mbele za Mungu kwanza. Bwana sifiwe sana. Haleluya. Ukitaka kuheshimiwa, usikubali kila kitu. Usiwe Mr. We, nini we, nini we. Na usikatae kila kitu. No, mie ni no. Mimi yani sikubali yake. No na we, no. Kuwa katikati. Chunguza kabla ya kusema ndio, chunguza. Kabla ya kusema hapana, chunguza. Usiseme tu wewe mie kila kitu inakuwaga no au kila kitu inakuwaga yes. No. Haleluya. Haleluya. Chunguza, chunguza. Biblia inatuambia tuchunguze kila roho.
Hata wachungaji wengine, hata mapasta mengine, hata makanisa mengine, chunguza. Haleluya. Maombi inayojibiwa, jambo la tano ni kwamba kudumu katika maombi. Biblia inatuambia kwenye Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17, ombeni bila kukoma. Tumefundishwa hapa juzi na Pastor Wisdom ya kwamba maombi ni maisha. Maombi ni mahusiano na Mungu. Na katika mahusiano ndio unakujaga sasa, unakuja kuomba mtu kufuatana na relationship yenu. Haleluya. Hauwezi kuja kuomba we mtoto wa mtu unaenda kuomba baba mwenye sio baba yako, unaenda kumwambia nipe pesa za shule. No, unaenda kuomba akile droit. Unaenda kuomba sehemu ambayo unajua hapa ni haki yangu kupata. Kwa hiyo relation ndo maisha ya maombi. Kwa hiyo na ujue kwamba unaweza omba, sio kwamba ndio mahitaji yameisha. Umeomba Mungu nipe pesa ya nini, umepata, alafu ndio mahitaji imeishia pale. Kwa hiyo wakati wote mahitaji inaendelea kuwepo na maombi pia lazima yaendelee kuwa. Haleluya. Kwa hiyo usifikiri tukimaliza hapa 40 jours ndio maombi imeishia hapo. Tukimaliza ile le 18 tarehe 18, yani 19, tunaanza ingine ya 30 jours. Ni no stop. Usifikiri kwamba asubuhi maombi asubuhi itaisha, inaendelea mpaka Yesu atarudi yako. Ehe, wewe ulikuwa hujui habari, njoo hiyo sasa. Ulikuwa unafikiri tukimaliza unaanza lala, hakuna kulala. Wewe mwenye ungali unaendelea kulala, endelea. Lakini sisi wengine ndo tumeanza. Oh, wengine wamesikitika. Oh my God. Unavyopenda usingizi. Biblia inatuambia tuombe bila kuchoka. Haleluya. Haleluya. Bwana sifiwe sana. Haleluya. Hizi funguo ukiomba na ukitimiza hizi kanuni, ninakuhakikishia utaona majibu ya Mungu kwenye maombi yako. Hautaomba ukabaki tu bila majibu. Hata kama Mungu hakutaka kukupatia hicho kitu, atakuambia tu, utasikia Roho Mtakatifu atakwambia, mwanangu, hiki unaomba lakini sio mapenzi yangu, sitakupa. Na utasikia amani ndani mwako. Haleluya.
God's time.